Kusema kweli? Hebu semeni one term, one term, one term, one term. Ati anasema hatuna ajenda. Anasema sisi hatuna ajenda. Mimi mwenyewe nimewasaidia watu wote hapa. Wote nimewasaidia. Ajenda moja mimi nilimtoa kamba Ruto huko ICC, lakini waja naendelea nao. Sasa tunaunda faili mpya, faili mpya kutokea 2023 wakati mimi na baba karibu tuuawe Mathare, watu vijana 670 waliuawa na yule mtu alikuwa anaitwa Bungei. Ehe. So wakati huo Ruto, Raila karibu auawe. Katoka Mathare 2024, Gen Z wakasema kaeni nyuma, ngoja tukatae mambo ya ushuru. Hiyo ushuru ndio ndugu Riggy G amezungumzia zaidi. Nyinyi watu tabia nzuri sana, mnakusanya pesa baina yenu, mnaenda hata Uchina, mnanunua container moja inanunuliwa na watu 10. Ruto akisikia hiyo hataki kulala, anataka mtolewe ushuru. Hii ndio tunahakikisheni, ni lazima small enterprises wapatiwe nafasi ya kwanza. Nyinyi ndio mnaajiri Wakenya wengi zaidi kushinda serikali ya Ruto. Kwa hivyo lazima msaidiwe, ni lazima msaidiwe. Vile naona hapa, kutoka hapa kwenda Nyahururu, Gilgil, mkifanya usafiri pia mnauza vitu ambavyo vinaweza kuinua maisha ya watu wetu. Kwa hivyo sisi tuko pamoja nanyi, sisi hatutarudi nyuma. Sisi tutahakikisha Ruto ni one term. Mtatusaidia? Tarehe 29 mwezi wa 3, IEBC wamesema kwamba wataanzisha upya mass registration. Walikuwa wakitarajia watu 6.3 million watachukua kadi za kupiga kura, lakini idadi hiyo haijafikiwa. Tunasema vijana Gen Z, kwanza mtu wa Kenya ni haki apatiwe ID. Tunajua Ruto ana mipango kukanyagia wale watu ambao wanasema ni one term, vijana wasipatiwe vitambulisho, na vitambulisho ni bure. Ni lazima mwananchi wa Kenya akifikisha miaka 18 apatiwe kitambulisho bila kunyanyaswa. Akifanya hivyo achukue kura. Wangapi watafanya hivyo? Sababu hiyo ndio silaha. Ruto aliamurisha vijana wapigwe risasi kwa miguu. Si ni kweli? Si mulisikia akisema hivyo? Kiongozi gani duniani ambaye anaamini demokrasia anaweza kuamrisha watu wake wapigwe risasi kwa miguu? Na sisi tunasema Ruto, na sisi tutampiga risasi. Wangapi wako tayari kumpiga risasi Ruto? Lakini risasi yetu ni one touch. Apigiwe kura, tumpigie kura, tumpige risasi ya kura mpaka asije akajaribu tena, asije akathubutu kuchezea maisha ya watu wa Kenya. Kwa hivyo tunafurahi sana Nyamakima. Nyamakima oye! Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Si unaona mimi valia kimajeshi kama skanja. Mimi niko tayari kukomboa Kenya. Wewe uko tayari? Wangapi wako tayari kukomboa Kenya yetu hii?